Trending kubwa kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ya Kajala Frida Masanja kuonyesha sehemu ya video ambayo inamuonyesha yeye akiwa na ujauzito, na imekuwa posted kwenye Insta story ya Harmonize pamoja na Insta story ya star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize na Kajala mwenyewe kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. So ujumbe huo wa video uliambatanishwa na neno Ken White, yani ana hamu kubwa zaidi ya kusubiri kuona inawezekana. Sasa inadaiwa kuwa video aliyoishare mwigizaji wa filamu nchini na mpenzi wa star wa muziki wa Bongo Flava Kajala Frida ikionyesha ujauzito huku akisindikiza na maneno ya Ken White kuwa sio tumbo lake bali inaweza ukawa ni ujauzito wa mtu wake wa karibu, ama inawezekana ikawa imesimama kwenye eneo jingine zaidi katika mazingira ambayo yanaonekana. By the way, kuna mshikaji wangu mmoja alisema mapema kwamba katika kuelekea tarehe 11 lazima Harmonize huenda akaibuka na jambo tu ili atunishane misuli na star wa muziki wa Bongo Flava Vanny Boy, kwa maana Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Rayvanny alitangaza kwamba tarehe 11 anaachia ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Sasa swala la Harmonize limemuumiza inawezekana kwa namna moja ama nyingine, maana muda wote Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wanawaza kutrend tu, ndio maana inawezekana ameamua kuja na trending tab ya mpenzi wake Kajala kuwa amenasa ujauzito katika mazingira ya wazi. So watu wengine wanasema amejaribu kuonekana kama anadanganya watu hivi Kajala yuko na ujauzito, wakati huo ni uongo mkubwa katika mazingira ambayo anaonekana. Clip yenyewe aliyoiposti hata sio inawezekana akawa ni Kajala, inadaiwa hivyo. Kajala tumbo lake lina michirizi kwenye kitovu, mbona huyo mwanamke hana hiyo michirizi? Then ili tumbo ni dogo mno. Kajala ni mwili wake pia yule, lazima tumbo lingekuwa pana sana kidogo. Hapa inawezekana tumepigwa na nyundo ya kaa ukome then ukomae. Harmonize inawezekana anatengeneza mazingira ya kuifikiria trending tab katika mazingira ya namna moja ama nyingine. Kwa mujibu wa taarifa ambazo ninazo kwamba jana Kajala ameonekana pande za Sea Cliff Court Hotel Masaki akiwa na Paula, hana mimba wala nini. Kuna siku Harmonize aliposti kwamba house girl wake ana ujauzito. Basi huenda hiyo video ya tumbo ikawa ni yule ya house girl wa Harmonize. Ukweli haujifichi, Kajala tumbo lake lina michirizi, ila hili halina kabisa, hivyo sio yeye huyu. Ni basi tu Harmonize inawezekana anataka apite na upepo wa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, alafu wa Bongo inawezekana wakawa wanampa tag za kutosha zaidi Konde Boy baada ya kuonekana kuingia kwenye trending tab ya kuzungumzwa, na kama ambavyo sisi wenyewe tunamzungumza hapa katika mazingira ambayo anaonekana. Picha za juzi juzi tu hapa Kajala amepiga tumbo likiwa flat, then leo hii apate mimba jamani, kweli yani tena kubwa vile. Ah bana, machawa wa Konde Gang huwa mnamezeshwa matango pori bila hata kufikiri kwa kina. Yes, kubwa zaidi juzi tu hapa pia Kajala ameenda kwenye birthday ya mtoto wa Jembe ni Jembe, wala hana mimba na alivaa nguo ya kubana. Si tunaelewana vizuri eh? Sio dela. Je, mimba za siku hizi zinatungwa kwa siku mbili na tumbo lishakuwa kubwa hapa hapo katika mazingira ambayo yanaonekana, ama ni kwamba Harmonize ameamua tupige na kitu kizito tu kutokana na kwenda na upepo wa trending tab ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize pamoja na Vanny Boy ambao wameonekana kututangazia kwamba wao huenda wakawa wamekuja katika mazingira kama hayo. So hiyo ni moja kati ya tagi kubwa zaidi ambayo inazungumzwa katika mazingira ya wazi zaidi kwa ambaye unaendelea kufuatilia. So tumbo la Kajala lina tattoo bana. Mambo ya kwamba Kajala huenda akawa na ujauzito mpya, hapana. Hii taarifa kama tumepigwa na kitu kizito. Umeipokeaje hii sehemu ya taarifa ambayo inaonekana ikidaiwa kwamba Kajala ana huo ujauzito ambao inaonekana pengine inaweza ikawa ni ujauzito wa mtu wake wa karibu na ye Kajala ama Harmonize, star wa muziki wa Bongo Flava? Chapisha maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.